Naam, ni kikosi cha Simba hicho ambacho kinatinga mazoezini hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya kuweka misuli sawa sasa kwa ajili ya kumkabili Singida Big Stars jioni kabisa ya leo. Na ikumbukwe tu leo Simba anaenda kucheza nusu fainali ya pili baada ya watani zake Yanga kupata ushindi jana mbele ya kikosi cha Azam, ushindi wa goli 2-0. Na kama mnyama atafanikiwa kumfunga Singida Big Stars leo, basi Jumapili tutaenda kushuhudia fainali ya dabi kati ya Simba na Yanga. Kikosi kamili cha Simba ndo hichi ambacho kinashuka hapa kwa ajili ya kujiweka sawa, kufanya mazoezi madogo madogo kwa ajili ya kuhakikisha jioni sasa ile shughuli inaumana kweli kweli. Henock Inonga Baka huyu akiwa anacheka na Fabrice Luamba Ngoma, miamba wawili hawa kutoka pale Kongo. Kikosi kamili ni hiki ambacho nakiona ambacho kipo tayari kwa ajili ya mechi ya usiku dhidi ya Singida Big Stars. Naam, kama unavyoona mazoezi yameanza hapa taratibu. Wachezaji wakiwa wanatembea tembea kwenye uwanja huu ambao uko hapa kwenye kituo cha TFF hapa Tanga. Wameanza kupasha misuli, kukimbia kidogo kidogo kwa ajili ya kujiweka sawa kabisa kabisa. Simba ataingia mchezo wa baadaye kumvaa Singida Big Stars. Singida Big Stars ambaye naye amefanya usajili wa majina makubwa kweli kweli. Wachezaji ambao waliachwa Simba baadhi yao wako pale Singida, lakini walioachwa kwenye kikosi cha Young Africans wako pale Singida. Hapa nawazungumzia watu kama alivyo Joash Onyango ambaye alikuwa na kikosi hiki hiki cha Simba, leo hii yuko kwenye kikosi cha Singida, lakini Dickson Ambundo Isaac naye yuko kwenye kikosi cha Singida. Ni mchezo ambao utakuwa mzuri kweli kweli, utakuwa ni mchezo wa kuvutia kweli kweli kwa namna ambavyo timu zimesajili, kwa namna ambavyo timu zimejipanga, na utakuwa ni mchezo wa kuvutia sana kama ambavyo ulikuwa mchezo wa jana wa Young Africans, mchezo ambao Azam alikufa kwa goli 2-0, Faisal akiwa yupo ndani na usajili wa wachezaji wengi kweli kweli. Lakini alionekana pia Lukaku jana tulimuona kwenye mchezo wa Azam, mtu jumba kweli kweli, bonge hilo sio mchezo. Hakika tutashuhudia mengi kweli kweli kwenye mpira huu wa Tanzania. Wachezaji wa Simba hapa Andre Onana, Chefondo Malone yuko hapa wakiwa wanakimbia mdogo mdogo tu hapa wanakuambia Singida leo atatukoma. Amejichanganya kuingia kwenye 18 zetu. Mwamba huyu Andre Onana, lakini Shomari Kapombe Shomize way, Chofondo Malone naye ni sehemu ya kikosi. Juzi walikiwasha kweli kweli kwenye mchezo wa Simba Day dhidi ya Power Dynamos ya pale Zambia, waliwasha moto kweli kweli. Lakini sasa tunaenda kushuhudia sasa mchezo na Singida Big Stars. Na hiyo Singida sio ya mchezo, imejipanga kweli kweli. Kikosi kizima cha Simba hiki hapa, mkandaji yule anaonekana kwa mbali kweli kweli, Kibu D, Kibu Dennis naye yupo sehemu ya kikosi, lakini Moses Phiri naye ni sehemu ya kikosi. Nikwambie tu Simba wamekuja hapa Tanga tangu juzi kwa ajili ya kufanya maandalizi yao ya mwisho, kujiandaa na mchezo wao huu wa leo dhidi ya Singida Big Stars, na wamekuja na kikosi kamili, wachezaji wote wamekuja, na ikumbukwe hivi karibuni walisajili mchezaji mpya Robertinho. Umemwona hapa, huyu hapa kocha Robertinho Oliveira, master huyu kweli kweli, mzee wa pira ilitembee, si mchezo. Naam, wachezaji sasa wanaingia kwenye program zao taratibu taratibu. Jean Baleke Otos huyu hapa naye pia ni sehemu ya kikosi kwa hapa akiwa anafanya maandalizi yake. Mzamiru Yasini kiungo punda huyu, wenyewe wakiwa wanamuita hivyo. Mzee wa kazi kweli kweli. Robertinho huyu hapa ambaye naye yuko hapa kuhakikisha kabisa timu yake inafanya mazoezi hayo ya mwisho kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars, Israel Patrick Mwenda. Nikwambie tu mchezo huo utapigwa majira ya saa 11 kamili, majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Jioni fulani hivi ambayo watu wanakuwa wameshatulia sasa, wanashuhudia boli litembee kama jana tu boli litembea, wa kumuona Yaho, walimuona Max Nzengeli mpia walimuona, lakini ule mgoli wa Kennedy wa Clement Mzize na Stephane Aziz waliona. Sasa kashughuli ya Simba leo ni kuhakikisha nao wanamfunga Singida wasije wakatoroka bwana. Sio kwambia tunataka tuishuhudie fainali dume ya mnyama dhidi ya Dhidi ya Yanga. Yanga tayari imeshatangulia na yeye anasema Singida Big Stars wasiununue huu ugomvi, wawaachie mtu wao ambaye ni mnyama. Kwa hiyo mnyama bwana akapambana tu. Godfather wa Bujumbura naye yuko hapa. Saidi Ntibazonkiza naye yuko hapa akiwa anafanya maandalizi yake kuelekea kwenye mchezo huo wa jioni ya leo. Naye akiwa yuko fiti kalikiti kweli kweli kuhakikisha kwamba wanamsambaratisha Singida Big Stars. Wako hapo wengine wanaendelea kupasha pasha misuli na kuweka mili sawa. Awali magolikipa watatu wa Simba, yuko Hussein Abel ambaye amesajiliwa kutoka kwenye kikosi cha KMC, lakini yuko Ali Salim na Mohamed Feruz. Hao ni magolikipa ambao wanapaswa kuhakikisha leo Francis Kazadi Kasengu au Meddie Kagere hawaleti shida kwenye kikosi cha Simba bwana. Aikumbuke tu Aishi Salum Manula alipata injury, lakini bwana mkubwa kutoka pale Brazil Jeffa, wanakuambia walienda pale wakamwaga bilioni kwa ajili ya kumpata Jefferson. Yule bwana ameondoka tukiambiwa kwamba ana majeraha ya kudumu. Kwa hiyo magolikipa waliobaki ni hawa watatu, Mohamed Feruz, Ali Salim pamoja na Hussein Abel. Hussein Abel wengi mtamkumbuka, alikuwa kikosi cha Prison kile ambacho kilipigwa goli 7 na Simba. Saidi Ntibazonkiza akicheza mechi yake ya kwanza akiandika hat-trick. Golikipa aliyekaa pale golini ndo Hussein Abel sasa. Alipigwa goli 7 na Simba na sasa yuko kwenye kikosi cha Simba sasa. Tuone sasa yeye ataisaidia vipi Simba kutetea mataji yake. Ya benchi la ufundi la Simba ni hili hapa likiwa linaendelea kushuhudia wachezaji wake wakifanya mazoezi madogo madogo, mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kuweka sawa miili yao kwa ajili ya mechi hiyo ya jioni, mechi ambayo watu wengi wataenda kushuhudia mchezo huo, mchezo ambao watu wanaochukulia poa, lakini sio mchezo mgumu, sio mchezo rahisi. Singida Big Stars naye hajapoa, na jana kocha mkuu wa Singida Big Stars alikuwa uwanjani akifuatilia mechi ya Young Africans dhidi ya Azam. Nikimzungumzia Hans van Pluijm, alikuwepo naye uwanjani kuitazama Young Africans ambayo na Azam ambao waliumana majira hayo ya jioni, na matokeo yakiisha kwa Yanga kupata ushindi wa goli 2-0, wakati ambao watu wengi hawakuamini kama Young Africans anaweza akafanya hivyo. Ni msimu ambao Azam walisajili wachezaji wazuri, lakini kilichoishia iliishia kwa Faisal Salum kushika mkono kichwani, yani kuashiria amini ambacho kimetokea. Na leo sasa kuna watu watashika mkono kichwani. Sasa ni nani ambaye atashika mkono kichwani? Sasa tusubiri, ni Joash Onyango au atashika Chimaloni. Sisi tunasubiri muda tu, lakini timu ndo zinakwenda kujiweka sawa hivi, na zikitoka hapa basi zitaondoka kuelekea hotelini kufanya maandalizi madogo madogo kabla ya kuingia pale uwanja wa Mkwakwani majira ya jioni jioni hivi. Jimson Mwinuke huyu hapa naye akiwa yuko hapa. Master huyu Fabrice Luamba Ngoma ana shughuli ndogo huyo, na shughuli yake inaanza kudhihirisha baadaye uwanja wa Mkwakwani Tanga. Leta mali nikupe mali, hamna cha kusema nini wala nini. Watu tunaona macho, tunaona ball live. Hamna cha maneno mdomoni. Sasa hivi ni muda wa kuweka kazi. Zima muziki, weka kazi. Tutaona baadaye nini ambacho kitatokea. Naam. Kocha akiwa anaendelea kutoa maelezo ya nini cha kufanyika hapa. Fanyeni hivi bwana, acheni kufanya hivyo. Lazima mjue baadaye tuna mchezo baadaye. Kwa hiyo lazima muwe makini, concentration inahitajika. Kocha huyo, mambo ya kiufundi haya bwana ni mambo fulani hivi ambayo unapaswa kuwa nayo makini kweli kweli. Wachezaji hawa hapa wanaenda kujiweka sawa. Jioni moto utawaka kweli kweli, na mashabiki wanaamini msimu huu Simba imekuwa hatari kweli kweli. Msimu huu Simba imefanya usajili mkubwa, usajili ambao hakuna mtu anaweza kutoka kiwepesi wepesi. Yani ukiingia tu umejichanganya, ukiingia tu umejichanganya. Kwa hiyo tunaamini wa kwanza kujichanganya itakuwa Singida Big Stars, kwa sababu juzi Onana alipiga kamba nzuri sana akaenda kumaliza na Fabrice Luamba Ngoma. Sasa tunasubiri baadaye nini ambacho kitajitokeza. Na kizuri ni timu zote, wachezaji wote wako vizuri, hakuna mchezaji ambaye muhimu anakosekana kwa injury wala nini, isipokuwa ndugu yetu nani huyu Clatous Chota Chama ambaye anakosekana kwa sababu ya injury.
E bwana, sisi tumekamilisha hapa, zidi kufuatilia mambo mengine yanayotokea hapa.